Usishangae kuniona hapa. Mimi ni yule yule ZEGUY. Na lengo langu ni lile lile, kukufanya wewe upate furaha. Na wataalamu wa masuala ya kiafya wanasema watu milioni 59, which is equal to 99% of the population in Tanzania, wote ni Watanzania. Karibu kwenye ZEGUY Joe Master Classic Funny Guy. Mara nyingi hupenda. Salama. Karibu kwenye ZEGUY office. Karibu tukuhudumie. Nyinyi mna akili kweli nyinyi? Yaani mnakuja hapa mnachungulia hapa mnamchungulia mteja wangu. Tabia gani mnaionyesha? Eh? Mnaionyesha tabia gani? Wewe nitakuweka makofi nguli, nitakuweka. Unamtamani, unamwangalia mteja wangu. Eh?
Lakini bosi, mbona kama umechukia sana sikumshangaa wewe
Nimechukia ndio, mnamshangaa akifa. Akifa.
Kifa.
Eh, akifa.
Ah, basi kama ukimshangaa mwanamke anakufa Vera Sidika angekuwa ameshakufa sana.
Huyo acha hapo.
Acheni wewe unamwambia mteja wangu afe, nitakupiga makofi wewe. Nisikizeni, wanawake wana muhimu sana kwenye dunia yetu hii. Wana umuhimu sana. Unajua umuhimu wa wanawake?
Eh, sikupika visibani.
Wewe koma. Wewe koma. Wanawake wana umuhimu. Nikwambie, bila wanawake hakuna kitu kingekuwa kinaendelea, sio wanaume. Hakuna. Wewe unakuwa msafi hivyo kwa sababu ya wanawake. Unatafuta hela kwa sababu ya wanawake. Unajenga nyumba kwa sababu ya wanawake. Yaani kila kitu, unavaa suti, unapendeza, unataka kujifanyia hii kwa sababu ya watu wazuri. Yaani kitu pekee ambacho tunaweza kuishi nacho bila wanawake ni pumzi. Pumzi pekee yake. Hiyo. Yaani sisi ili tuweze kuishi pumzi tu.
Nakula package wanangu ya wiki eh.
Noma mwanangu.
Hatari.
Hatari mwanangu mwenyewe.
Wewe mwanangu umesizi umekula?
Ah, mwanangu mimi mwanangu si pumzi tu mwanangu.
Jipate hapa. Mimi nikikata hii na dumu langu la maji ili kesho.
Kwa hiyo si aloe vera mwanangu.
Ishi babu, ishi babu, ishi babu, ishi babu.
Ishi wewe hii broiler hii broiler hii.
Mboga mboga.
Wewe wapi wewe aloe vera mwanangu?
Hii unatafuna hadi mfupa hii.
Ishi babu, ishi.
Wachapa vitu vya mjani ni
Mboga majani anaelewa wapi huyo?
Mjani wapi wewe?
afya.
Eh.
Acha niji.
Mboga majani hali huyo.
Ndayo kwa tabu naye.
Wewe umepumua lita ngapi sasa hivi?
Mwanangu mimi nimepumua lita 5.
Ah, wewe una sifa lita 5 udade.
Ah, unashangaa mimi lita 5? Ule mwamba kashapumua lita 18 mpaka sasa hivi.
Nani huyo?
Noxy.
Anapumua naye.
Sasa janizidi mimi nishapumua lita 20.
Kamwili kwembamba ila wewe ni namba.
Ila moja namba.
Kwa tunasemana.
Oya, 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 oya. Oya, inakuwaje wanangu?
Kama kawa.
Shwari.
Ah, mbona mmechili hivyo wanangu?
Wewe kaa chini.
Kaa chini unaziba hewa babu.
Watu utapumuaje wewe?
Utapumuaje?
Unaziba hewa vipi
Nini?
Oya, hii angalia nauliza nini?
utapumuaje wewe?
Hiyo medali hiyo.
Medali ya nini?
Ah, nimetoka kati hapo mwanangu, si nimepata medali.
Ya, kupumua.
Medali ya kupumua.
Eh, sasa hii ndio ile tulikuwa na wanangu kina Joli, tumechili kijiweni. Nilikuwa na machizi maskani, tunavuta tuminini.
Ile nilikuwa na wanangu kina Noxy ndo akatoka mwana fulani.
Hatari. Sasa tunamalizia na huyu mwanangu ametoka alipotoka yupo nini na medali mkononi. Oya mwanangu kama nakwenda huko.
Wewe unapumua vibaya. Unapumua vibaya.
Eh?
Unapumua vibaya.
Mimi ukinipumulia kitasa.
Uwa ni uwe unapiga nini?
Ukipumulia upande wangu kitasa.
Chinjwa.
Hata vyakula ambavyo tungekuwa tunapika sisi, tungekuwa ni vyakula vya ajabu ajabu. Nasikia tu ng'ombe tango.
Mtori wa bamia.
Eh? Mama. Nyawembe.
Mtori wa bamia.
Umeona? Wewe nini?
Makenge ya kenge.
Unachukua tembo mua.
Tausi wa kuchoma.
Blender una magari unatia chaki.
Nini mwanangu?
Mmeshindwa kufanya kazi.
Hatujashindwa jamani, dada usiondoke jamani, usiondoke. Sijashindwa. Tuendelee na stori zetu.
Pale ulikuwa unashona bure.
Kweli? Mimi sikuwa naona, nilikuwa naona hamna mteja hapa.
Mteja Yaani yule sio mteja, yule mteja si apiga debe.
Hamna mteja. Hamna mteja. Mteja gani yule anatembea vibaya? Kumbe. Nini jamani?
Nawaambiaga kila siku, kosea kujenga utabomoa, ukikosea kuoa utajutia.
Kwa nini? Nini?
Wao kina nani kwani wale?
Yule Mwajei yule na bwanake, hujui yule mambo yao kila siku wanazinguana mtaani hapa.
Mimi najulia wapi?
Oh.
Mwajei, kama nilivyokutambulisha, huyu mamangu atakuwepo mwezi mzima akiishi hapa.
Mwezi?
Ndio.
Utanichoma. Ah, wajiregeza regeza nini? Sasa hapo ndio umechoka. Haya, nenda kalale. Hebu amka, mbona lalala ovyo hivyo?
Mwajei, chukua mzigo wa mama peleka chumbani.
Eh? Sawa.
Hichi kitakuwa na roho mbaya kama sura yake. Mbona kimeshangaa kilivyosikia nitakaa mwezi?
Mama.
Ebe.
Vipi?
Ah, wachagua kazuri.
Eti eh?
Ndio wenyewe siku hizi mnaita vimoda.
Eh, mama.
Ah, ni karembo.
Eh.
Eh, karembo.
Ah. Mama, mimi naona nikuache. Tabaki na Mwajei hapa.
Sawa sawa.
Eh, rafiki zangu ameniita huku muda wa kazi.
Hamna shida.
Tunatakiwa tukapokezane.
Eh, tupo.
Eti eh?
Eh, hamna shida.
Basi mama, nafikiri baadaye.
Haya.
Asante sana.
Eh, haya.
Mama, ubaki salama.
Haya. Mbona akiangalia sana hichi kisu? Hiki kinaweza kunichoma hiki. Mbona kinaangalia kisu hivyo? Na shingo imekaza.
Mungu wangu, hivi vyombo jamani. Si mamke ataniona mchafu. Anavyokiangalia hichi kisu. Unataka kuniua huyo, anataka kunitoa roho huyo, anichome na kisu aniue, animalize. Kwa sababu anaonekana na roho mbaya. Mweusi. Hebu nisiangalie sana hichi kisu nisije nikaonekana na nia mbaya labda kumuua mama mkwe.
Mungu wangu, watoto hawa. Alafu nimemnafikia eti kachagua mrembo. Kuna mrembo hapa ukinyangalika tu. Hebu nichukue remote mimi niangalie TV.
Ngoja nichukue zangu tu remote nibadilishe TV.
Bosi, bahati mbaya moto mkali nimeunguza.
Tutabadilisha tu vitambaa vipo. Sijali.
Hivi nyie mtu na bosi wake nyie mnajielewa, mnasema mtanunua kitambaa kingine?
Kivipi?
Mnajua mwenye hili koti ni mwanajeshi kaishalipia na leo siku yake ya kufuata. Na hichi kitambaa hajanunua hapa, katoka nacho Cuba.
Mimi umeharibu kitambaa cha mwanajeshi lakini wewe nawe.
Mimi nitaongea naye. Alafu hapa palipochanika hapa tunashonea hata nembo tu ya taifa.
Utaongea naye nini wewe? Unajua wanajeshi vizuri wewe. Ukitaka kujua wanajeshi muulize Rushambulu walichomfanya. Mungu wangu leo. Hii ofisi leo.
Mimi ni mteja kama wateja wengine.
Mimi mwenyewe ni mteja kama wateja wengine.
Simo.
Sema mwe! Sema mwe!
Salamu alaykum.
Eh?
Mbona kuwa sio mstaarabu kaka?
Sio mstaarabu kwa hiyo.
Yaani umenigonga bado baada ya kuniomba msamaha unaniambia kwa hiyo.
Ndio nimekugonga ndio, kwa hiyo sikuombi msamaha, kwa hiyo.
Watu hawaishi hivyo ndugu yangu.
Hawaishi hivyo ndio, kwa hiyo.
Watu wanaishi kwa upendo.
Umefunga wewe, umefunga, huwezi kufanya chochote, eh? Sikuombi msamaha, umefunga. Huwezi kufanya chochote. Huwezi kunifanya chochote. Huwezi, umefunga, huwezi kunifanya chochote.
Mbona unaishi kama mnyama ndugu yangu?
Eh? Huwezi kunifanya chochote. Yaani huwezi, najua huwezi kunifanya chochote.
Hizo tabia za kikafiri hizo ndugu yangu.
Sawa, kwa hiyo, eh? Huwezi kunifanya chochote.
Mimi naweza nikawa kama baba yako, kama kaka yako, kama mjomba wako kule nyumbani kwenu.
Sawa, ni babangu, kwa hiyo.
Inshallah utalipwa wewe. Mungu atakulipa wewe.
Kama hujafunga piga. Kama umefunga acha.
Kwa umefanya hivyo kwa sababu nimefunga, si ndio? Kwa sababu nimefunga na maana umefanya hivyo. Kwa sababu nimefunga. Kama hii somo yangu ya niliyofunga leo imesui kwa Mungu, Mungu atakulipa.
Imeswa.
Na mkabidhi Mungu wangu, Mungu atakulipa brother.
Imeswa. Imeswa.
Che, kama hii somo yangu leo nimefunga imesui, Mungu atakulipa.
Imeswa.
Namkabidhi Mungu wangu, namkabidhi Mungu wangu, namkabidhi Mungu wangu.
Imeswa. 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 Kama imeanza kufanya kazi hiyo. Kini shaka. Si umefunga wewe? Umefunga wewe usifanye chochote.
Unasemaje?
Umefunga wewe usifanye chochote.
Unasemaje?
Unajiumiza.
Piga squash, piga. Piga squash. Piga squash. Ruka paka pale rudi. Ruka. Unaenda wapi na koti langu?
Mama nisamehe, nalipua.
Ndugu yangu, upendo uweka sawa kila kitu. Jaribu kuheshimu watu, ishi na watu vizuri. Usiharibu saumu za watu. Mungu anasema upendo utanguliza kila kitu. Ungekuwa na upendo na watu, haya yote yasingetokea. Usiharibu saumu za watu. Watu wana thamani kama wewe ulivyokuwa na thamani kwa watu wengine. Sawa ndugu yangu?
Hey, jamani unanigusa palipoumia jamani, amenikanyaga hapo.
Pole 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 pole.
Asante, asante, samani nimekugusa.
Jitahidi.
Asante, asante.
Jitahidi. Nenda kwa upande, kwenye upande wa Mungu, na wewe ikifika stage ufunge.
Sawa, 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 nitafunga, nimeshakuelewa.
Hizo tabia hazipo.
Sawa.
Usiwe na hizo tabia.
Jamani unanigusa wapi?
Pole.
Si uongee tu kwa kuongea hivyo.
Pole ndugu yangu. Shika.
Asante.
Nenda nyumbani.
Sawa.
Achana na hizo tabia.
Jamani nimeshakuelewa.
Achana na hayo mambo.
Nimeshakuelewa kaka. Seti, nimeshakuelewa seti.
Upendo pia ni dawa.
Jamani nimeshakuelewa jamani.
Heshimu watu, sawa?
Jamani nimeshakuelewa kaka, vipi tena? Nimeshaelewa, nimetenda dhambi. Nimekosea, sawa.
Yakabidhi kwa bosi yako.
Jamani. Na huu ndio mwisho wa ZEGUY Joe Master Classic Funny Guy. Nipende kuwashukuru watu wafuatao: Boddington Gondwe, Gondwe Bespoke iliyopo Sinza Mapambano hapa. Ukifika tu Mapambano hapa Sinza shule hapa, ukiwela unaona na TRA hapa, usio bwana, unaona bango tu hapa limeandikwa Gondwe. Gondwe. Ukifika hapa mwanangu, unashonewa suti kali kama hizi, unapendeza, ofisi yao ni kali, ina AC na kila kitu. Lakini bila kuwasahau viongozi wangu, director Richard Salehe, bila kumsahau DOP wanamuita Zaza Creative Picture, lakini bila kumsahau mtu wa sound Sadiki, mara nyingi Johnny Madevu, watu wa sound sasa hivi sound imenyoka. Ni hatari. Mara nyingi hupenda, lakini bila kumsahau watu wa TX pale wakina Leonard Masinde, JB, Joseph Mwanahapa na wengine kibao. Wakina Huruma Charles, pia bila kumsahau Joseph Mwanahapa, dot nini lakini
Boni koti la mteja. Koti la mteja.
na mteja kumbe. Ungeniambia.
Gita iko mbali inaonekana kijana.
Yes, sasa mnatulipa. Kama mnatulipa sawa.